Ukitaka njia nyepesi ya kujifunza Kiingereza online kwa kutumia video, utaingia Play Store, kisha utaandika Easy English. Unaona haya maneno? Utaandika Easy English. Kwa hiyo ukishaandika Easy English zitakuja application, utabonyeza hii application ya kwanza imeandikwa Jifunze Kiingereza, Jifunze Kiingereza. Kwa hiyo utaibonyeza, alafu utabonyeza install. Ukishabonyeza install, utarudi nyuma, utakuta ishaingia kwenye simu yako kama hivyo, utaibonyeza. Ukishaibonyeza itakuletea sehemu ya video, sehemu ya matamshi. Kwa hiyo nitabonyeza video 50 kwa sababu nataka kuangalia video peke yake. Kwa hiyo zitakuja video za masomo na utachagua video moja. Italeta hapa haraka haraka video. Umeona? Kwa hiyo itakuja video ambayo unaweza ukaplay na ukaangalia. Kwa hiyo kuna video za masomo tofauti tofauti. Kwa hiyo sio video hii tu, naweza nikabonyeza nikaangalia. Kuna video nyingi sana za masomo, ikiwemo masomo kama tenses, masomo kama matamshi pronunciation, na masomo ya grammar na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahusika. Ila sio hivyo tu, kuna sehemu pia hapa unaweza ukatesti. Ukitaka kujua matamshi ya neno fulani, utabonyeza, utaliandika hilo neno, alafu nitabonyeza tayari, alafu nitabonyeza hapa.
Occupation.
Unasikia? Kwa hiyo naweza nikaongeza spidi
Occupation.
au nikapunguza spidi ili nisikie vizuri.
Occupation.
Alafu nitajaribu mimi mwenyewe kutamka. Utaalau occupation. Nikipatia kutamka itaniambia kama hivyo unavyoona, umepatia. Kwa hiyo nitabonyeza okay. Na pia kuna sehemu ya maswali ya Kiingereza, kwa hiyo kuna maswali hapa ya maongezi. Nikibonyeza hapa yanakuja what did you eat today?
What did you eat today?
Kwa hiyo naweza nikajibu I ate rice and beans.
Correct.
Kwa hiyo kama nimejibu swali itaniambia correct. Kama nitakuwa nimekosea, kuna kijibu hapa chini kinakuwa kimeandikwa, kwa hiyo nitakuwa najua jinsi ya kulijibu hilo swali. Kwa hiyo unabonyeza to next question.
How many times do you clean your house?
I clean it 5 times a day.
Correct.
Kisha kuna sehemu hapa ya maswali ya tenses. Kwa hiyo hapa itakuwa inakuletea maswali mengi sana ya tenses.
Welcome, let's do a quiz.
Kwa hiyo unabonyeza hapa kuanza kuulizwa maswali, alafu itakuwa inatoka sentensi hapa, inabidi utie kitendo kama kilivyo. Nitabonyeza hapa. He had talked to the headmaster.
The manager was at our product.
Umeona imeniambia correct, kwa kumaanisha nimelipatia hilo swali. Kwa hiyo ni swala la kuchukua hiki kitendo alafu nakiingiza kwenye sentensi kwa namna ambayo ni sahihi, alafu nairudia sentensi nzima kwa kuongea. Kwa hiyo the manager was dash at our products, was looking. Jibu hapa look itakuwa looking. The manager was looking at our products.
Why do you always your name?
Umeona imeniandikia hapa correct. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ya kujifunza ya tenses na video na kadhalika kwenye application hii.